Kuna baadhi ya nyumba ambako bila shaka mshaona hawa wafanyikazi wa nyumbani wanaojulikana pia kama wajakazi, wafanyikazi, maids, wale ambao wanafanya kazi katika nyumba mbalimbali. Kazi zao ni kama vile kufua nguo, kuosha nyumba, kufagia varanda, kuamka asubuhi, kufanya kazi za nyumbani. Hata wengine wanaangalia watoto wakati wenye nyumba hawako na kadhalika, wafanye kazi wa nyumbani. Sasa kuna tabia zingine ambazo pia zachukiza, zaudhi sana. Tabia kama hizo pia zishawahi kuvunja nyumba za watu wengine.
Mami.
Ah,
Ah, wachelewa bwana.
wewe na wewe hutaki nijipodoe podoe.
Wapodolea nani?
Wewe
Ah, jipodoe nyumbani, nje ni baadaye.
hujaacha wivu.
Ah, wivu wivu nsuna.
Ah, haya, mimi ndio huyu asema
Yenyewe umejipodoa kweli.
nsijipodoe kwa nini?
Hata hii kitu imekukaa hii.
Si ndio usifike?
Sifa zaja kwangu mimi.
Eh, unamweka mke wako vizuri. Cha urembo, cha urembo.
Hey, mama, umeniita?
Eh, nimekuita. Sisi twenda kazini. Usisahau gate kwa chawazi na ufungulie dogi ziwe pale mlangoni, vile vile tulizungumza.
Sawa sawa. Sawa. Haya.
Na mchana huu dogizi mlangoni sifanye nini mchana huu?
Aya. Ah, ah, akivamiwa yuko peke yake.
Ah, mchana huu.
Eh, lakini Zoa, wale vijana katakata manyasi, hujui ni hizo dogini ulinzi. Eh, Zoa
Sasa watafanywaje mchana huu?
huyu akisikia wakibweka atajua kuna mtu kwa geti.
Haya.
Ni ulinzi mzuri. Alafu mzee leo anataka kula pilau.
Kwa hivyo nidondoe mchele kwako.
Ehe, upike pilau nzuri na makini, umkangie pilipili yake vizuri, na usisahau kanywaji kake, so amjue
Sawa sawa.
Mimi na mimi kila siku kuambia kama ni chakula kama pilau hivi, natamani chakula kilichopikwa na mke wangu.
Zoa, maisha sasa ni lazima tusaidiane. Mikono ikiwa mine, munapiga hatua mbele.
Sasa chakula cha kupikwa na fanyikazi,
Ah, wewe angalia nyumba kama hii tungetoa wapi? Kama sote tungekuwa ni watu wa kukaa, tungejenga, tungemaliza lini?
lakini wajua chakula changu natakaje?
Jumapili baba, Jumapili mzee wangu, Jumapili babake, takukaangia samaki.
Ah, ushanimaliza. Ah?
We amka, chakula Jumapili.
Ah, mshinda.
Nitakupikia samaki babake, usiwe na wasiwasi.
Ushamaliza. Kwa hiyo kunigusa mgongo tu ushanimaliza.
Aya, cha urembo, si nilikwambia
Mm? Aje mama.
hii maneno ya kutengeza tengeza nywele hivi, mimi nilikukataza. Kwani unataka kujifananisha na mimi? Mimi ndio mwenye hii nyumba, mi ndio mama mwenye hii nyumba. Na tena nguo za kuvaa hivi kwa waziwazi kifua mimi sitaki.
Sawa mama.
Unafunga leso na unafunga kitambaa.
Sawa.
Eh, nikuone siku ingine.
Sawa mama.
Sasa ngoja nini?
Ah, si mpaka nipange ratiba ya nyumba.
Ah.
Ah, alafu ukija ukipata nyumba si safi nini unaanza maneno. Eh, Zoa,
Wewe ratiba pangwa masaa mawili.
lazima niache nimetengeza ratiba. Naye mtu akivaa suti huenda akiringa. We basi ni kuacha tu kakunja koti.
Sasa ange ale chukua mgongo haya.
Ah, si mpaka upeleke mgongo hivyo. Ah, acha nikae back left watu wajue na mimi ni first lady.
Mzee ni wewe?
Usiniite mzee. Cha urembo. Cha urembo. Cha urembo.
Eh, mzee.
Nisaidie maji. Sasa wajua hapa wewe ndio unanifanyia kazi zote. Chakula nipikia wewe, hata maji ya moto nipashia wewe. Sasa hii mama hayuko. Sasa mtoto mwambia mama nini?
Ah, wewe mzee, mimi nitaambia mama.
Wewe sio mtoto.
Ah, ah, sitaki hizo tabia zako.
Tabia gani sasa?
Ah, hebu achana na mimi mzee. Na mama akikuja nitakwambia mama, hata afadhali niache hii kazi, si lazima nifanye hii kazi.
Wewe pole basi.
Huo ni ungwana kweli? Nauliza, tabia kama hizo, nyumba yuko baba hapo, yuko mama hapo, yuko mfanyikazi wa nyumbani, alafu unakuta baba ana hizi tabia za kumnyemelea mfanyikazi wa nyumbani, za kumtongoza mfanyikazi wa nyumbani, za kumtomasa tomasa mfanyikazi wa nyumbani, mpaka mwisho mambo yanatoka, mama anakuja kujua. Huo ni ungwana kweli? Nauliza nyinyi kina baba ambao mna tabia kama hizo, badala ya kujiheshimu, ni ungwana? Wafanyikazi wa nyumbani, unakuta kuna nyumba ambazo kuna watoto pale, ama kuna jamaa wengine ambao wanakaa katika hiyo hiyo nyumba moja, nyumba ambayo mfanyikazi wa nyumbani ameajiriwa pale. Pengine kuna makaka, kuna mashemeji, kuna wifi, kuna vijana ambao wanakaa katika nyumba hiyo. Hatukatai, huyo ni mfanyikazi wa nyumbani na kazi yake kubwa ni kufanya kazi pale ndani ya nyumba.
Njoro. We Njoro. Yaani mlango umeacha wazi hivi unalala? Hmm?
We, nini mbaya naye?
Hebu sikia viatu vile zinanuka. Na nilikwambia tu hizi viatu utoe hapa. Angalia sikia vile sitting room inanuka.
What's wrong with you? Huh? Since when did you start questioning me? Uko kwetu kwa nyumba yetu unani question kwa nini nimelala kwa kiti?
Sijasema kwa nini umelala kwa kiti. Hebu ona vile unaharibu vitambaa. Kila kitu umekalia na uko hapa peke yako.
Acha nikuulize kitu wewe. Kama si mimi kuchafua hizi viti, haungekuwa na kazi. Ukweli uongo? Haungekuwa na kazi. Kwa hivyo inamaanisha ungefutwa sababu uko na kazi ya kufanya. Kwa hivyo unafaa kwa sana unanishukuru, unasikia?
Hebu toa hizi viatu ziache kunuka hapa ndani.
Nitoe viatu, si ndio? Kazi yangu ni kulala hapa. Unasikia? Mimi nakupatia kazi. Kwanza unasikia hii sitting room inanuka vizuri? Chukua hizi vitu upeleke, chukua upeleke na huko.
Na si hizi viatu zako.
Na nilikwambia hizi viatu kuonaosha ndani vizuri ziache kunuka nikivaa. Unanichomea sana. Chau. Hebu kam kidogo. Nisaidie na hii simu iko na hapa chini.
Sasa Njoro, hata simu tu huwezi chukua.
Nisaidie na simu, si unalipwa. Unapatiwa kazi kufanya kazi. Kwa hivyo penda kazi yako, nini mbaya na wewe? Hebu cheki cheki cheki. Nisaidie na hiyo remote hapo.
Njoro. Remote gani?
Ile iko pale.
Kazi yangu ni nifike pale unaniita, nifike pale unaniita, sikupatii.
Oh. Chau umeanza kumea pembe? Cha urembo. Cherumi umeanza kuwa na kichwa eh? Umeanza kumea kichwa. Ngoja basi madha akuje uone kama hiyo kichwa yako si yenye utakuna kula. Ngoja, hii job unafutwa wewe. Umeanza kichwa ngumu sana wewe. Natuma mbocha naenda.
Tabia kama hizo hapo nyumbani, kumfanyisha mfanyikazi kazi zote za nyumbani, hata zile kazi ndogo ndogo pia unataka ufanyiwe, ni ungwana?
Bado naendelea na masimulizi haya ya wafanyikazi wa nyumbani na wale waajiri wenye nyumba ambao wamewaajiri wale wafanyikazi wa nyumbani. Sasa jambo la ajabu ni kwamba huyo mfanyikazi labda pengine ana babake, mshafahamu, au pengine ana mamake, ana jamaa zake ambao wanamtembelea pale mahali ambapo ameajiriwa hiyo kazi ya nyumbani.
Yaani kutoka kutumia hivi vijipesa miezi mitatu hivyo ushatusahau kama kuna wazazi kule nyumbani.
Ah, baba. Shika kwanza utulie baba.
Nini?
Ai, kinywaji. Hapa ni town.
Cha malimau.
Eh. Afadhali hata sasa unafurahi.
Ah, furaha na nini? Vyo vijimaji vya malimau. Kutoka vijipesa vitume miezi mitatu, hesabu bado viko tu.
Ah, baba kwani si pesa tu nimetuma tu juzi tu.
Wewe kijana. Kijana.
Eh, boss.
Hii ni nini?
Ah, nimeweka tu pale nilikuwa nafanya kazi.
This is a doormat bana. Na mbona imeraruka hivi?
Haijararuka.
Kwani hakuna nyingi? Na huyu ni nani?
Huyu ni babangu.
Baba yako ndio nini? Baba.
Ndio tajiri wako.
Huyu ndio tajiri wangu.
We.
Kidude chalia.
Na by the way, mbona umeleta mzee hapa kwa kazi?
Amekuja kunitembelea.
Wewe mzee ukikuja Nairobi upigi simu ama useme unakuja.
Mpigie nani ni mtoto wangu huyu?
Mtoto wako ndio nini? Hapa ni kwake ama hapa ni kwangu?
Sasa nafanya kazi hapa.
Hii ni ofisi.
Bwana umemwajiri ofisini.
Hapa ni CDF. My friend. Hebu amsha mzee wako mpotee naye. Hizo choose. Kama unakuja kulelea mzee hapa ama ufanye kazi, chagua moja.
Boss.
Hata kama unafanya kazi hapa mzee, you have to call useme unakuja hapa. What type of ethics are this?
Amekuja tu kunitembelea.
Hii tabia mimi sitataka kusikia hapo. Umesikia?
We, usishike kijana wangu, usishike kijana wangu.
Wewe na usijari mzee, don't
Ah, wataka kupiga nani? Hey.
Baba achana naye.
Ah.
mzee, don't try that.
Kumbe wapigwa.
Eh?
Upigwa hapa.
Mzee, don't try that. It's very simple, wewe.
Achana naye baba.
Hebu ende zangu mimi.
Ah, baba usiende.
Fanya hivi eh. Wewe na mzee wako gate ndio ile. Kama uchague ni kazi unafanya ama ni mzee utakuja kulea hapa. Na hizi vitu zangu nashikashika hapa, utaniambia kama kazi yangu ni kukuanulia vitu hapa mama.
Lakini unajua huyu ni babangu.
Toka nao mzee wako unaniambia nini?
Twende wafukuzwa ngoja nini?
Useless. Toka na yeye. Toka na yeye. It's either you choose.
Nimwacha kila nyumba yake wewe huko tu.
Sasa boss.
Na wewe mzee usipige piga kelele hapa nitakuitia mbwa mimi.
Sasa baba, sasa baba.
Wewe najua mbwa wewe unanishika tu.
Toka haraka bwana. It's either you choose kama ni kazi utafanya ama ni mzee utakuja kulea hapa kama mtoto. Kwani nini ni mayai? Hmm? Yaani mpaka hii hii juice, yani hii juice mpaka huyu jamaa anapewa mzee juice. Anafikiri what the hell is this? Hii ni pesa mingi sana bwana. Eh? Mtu kama hafai kula hapa. So
Huo ni ungwana? Nauliza, tabia kama hizo nyinyi wenye nyumba kwa wafanyikazi wenu ni ungwana? Mfanyikazi ni shida aliyokuwa nayo, amekuja hapo amepata kazi ya nyumba, mchukulie kama binadamu, uwe na ule utu wa kibinadamu. Usimchukulie mfanyikazi wako kama ghasia au takataka ama mtumwa kwa sababu amekuja kufanya kazi hapa nyumbani kwako.
Moyo wangu utulie. Mke wangu ni mgonjwa, nitafanya nini sasa? Uko uliko mwendani, nitafika niamini, nikutazame machoni, nifurahike moyoni, nilipate tumaini uliye ubavuni. Uko wapi nikuone, moyo wangu utulie. Mam,
Eh.
ningependa kuongea na wewe.
Tulikuwa nayo asubuhi, bado maongezi hajakwisha.
Na habari za siku lakini. Unajua nilikuwa nimekuona,
Siku na tulikuwa asubuhi, kijana, nini mbaya?
nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Mimi huyu hapa,
Nilikuwa na shida, mke wangu ni mgonjwa. Nimetumiwa ujumbe na shangazi yangu kwamba amezidiwa, amelazwa tangu jana. Kwa
mi ni daktari, kwa hivyo
pana. Nilikuwa naomba ruhusa yako niende nikamwone hospitali, amezidiwa.
si uende.
Sasa mam, na nauli hata sasa sina hata nauli.
Problem, problem, problem. Mimi nina shida zangu, unaona. Pia mimi bwanangu ni mgonjwa, watoto ni wagonjwa. Siwezi tu amka leo asubuhi nimwambie bosi wangu, oh, mimi naenda nataka pesa. Atatoa wapi? Pesa inapangiliwa.
Na wewe ulikuja kufanya kazi ama ulikuja hapa mambo za kuniambia maugonjwa ama mambo mbili? Chagua. Kama ni bibi maneno kwa enda tafuta kazi huko. Mshindage na bibi kama kibeti. Akikohoa kidogo, akitoa kamasi kidogo unampeleka hospitali. Pia sisi ni wagonjwa na tunavumilia.
Lakini mama, imetokea tu kwa ghafla. Naipenda kazi yangu, lakini pia unajua pia lazima nimhudumie mke wangu. Kwa hiyo ndio nafanya kazi kwa bidii angalau nipate kitu chakula jioni. Hata nauli tu ya kunifikisha hospitali mama.
Chakula jioni na ile unakula hapa. Kwanza kazi hii unafanya regerege kabisa, hata ufanyi kazi na bidii kama vile ulivyokuja. Akili kumbe yote iko kwa bibi. Sikia, tuelewane. Kila siku ile unakwenda na kukata 500. Sawa? Ukienda leo hesabu 500 hakuna. Kesho ukilala ukiamka 500 hakuna. Maana nisipokupanga hivyo utakaa mwezi mzima ukijua nikirudi tu pesa iko. Sawa? Tumeelewana?
Mama, naomba tu ruhusa. Kibali tu cha hata masaa mawili tu alafu nirudi kazini. Nampenda sana mke wangu na ni mgonjwa na nasikia vibaya, yuko katika hali mahututi.
Hata mimi nampenda sana mume wangu. Waelewa hivyo?
Naomba ruhusa tu mama.
Ruhusa nimekupa, nimekuambia utaratibu ujipange. Kwa siku 500 hakuna. Sawa? Ukija kama pesa yako itakuwa imerudi zero ni sawa. Tumeelewana? Kijana, umekubali? Chukua bag huko, nitakutumia pesa kidogo ya nauli ya kwenda. Alafu ukifika huko Kiambu ile utambue utaniambia nikutumie. Lakini ujue kila siku 500 hakuna.
Mama, usinikate mshahara, ni masaa mawili tu naenda kumwona mke wangu narudi. Naenda tu kumuona nijue hali yake iko vipi na nirudi. Tafadhali.
Lakini ngoja nikuulize, hiyo kazi utafanya nani mwingine atafanya? Mimi nikatekate nyasi, nioshe umbwa huko dogini isafishe. Wewe uko huko na bibi yako alafu uniambie sikukate pesa. Kwanza kamalizie kabla hujachukua hilo bagi lako, akisha umeosha dogini na umezipikia chakula.
Uko uliko mwendani, nitafika niamini, nikutazame machoni, nifurahike moyoni.
Kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu ni kazi, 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 kazi. Huo ni ungwana kweli? Labda pengine imefika siku ya kupata mshahara, anamwambia unakumbuka wiki iliyopita ulivunja glasi. Anamkata mshahara, anamkata mshahara, anamkata mshahara. Mwisho wa mwezi anapata peanut, anapata pesa kidogo sana. Kuna wenye nyumba matajiri ambao wanawachukulia wafanyikazi wao vibaya vibaya, kama watumwa kabisa. Hafurukuti, mfanyikazi hafurukuti ati kwa sababu yeye ni mfanyikazi, ule ubinadamu hakuna. Tabia kama hizo kwa wafanyikazi wenu ni ungwana?
Na kwani leo ulitupima
Ni mchele ilikuwa kidogo mama. Si ulisema ni sijakula.
kidogo ama ulikulia nini? Haya, pakua yote umaliza, weka yote yote, hata gwaragwara hii
Imeisha mama.
imeisha. Haya, hii beba, peleka ndani.
Yeah, food is ready.
Kwa njaa na saa eh?
Yeah, I was starving.
Nawaambia wakifika saa 7 kila kitu iwe tayari.
Ni nini? Hebu rudi huko, enda usafishe vyombo na ulete maji ya kunywa.
Mom, I thought it's time to eat. Si wote tunakula.
Eh,
What about her?
na nyumba yako, amka ukule.
Mom, but I don't think it's fair. Why do you always do that?
Ah, weza ongea na hii.
Mimi nasikia njaa, sina ongea, siongei na mtu wangu.
But what you people do is not fair. Anapika chakula alafu yeye akuli, mnamtuma huko kitchen.
Anapata mshahara.
Wewe kule tuchukue hiyo yako umpakulie. Tena ngoja nikwambie, naona umetoka nje ya laini.
She cooks the food, she works hard here, alafu mnamfukuza saa zenye za kukula.
Njoro, wewe ni kitu kidogo sana kwa hii nyumba kuongea. Unaongea kama nani?
Mom, it's not fair. Kwani si chakula ni mingi sana inatutosha si wote?
Wote tumpe chakula tunaukona yeye ama yeye ni wetu?
It's not good, mom.
Hebu pakue chakula, na kama utaki wacha mimi na mzee wangu tule.
Mom, that's not good. I don't think that's good. If hata kwa Mungu hiyo si mzuri, mom.
Ah,
Wewe utakula ma Mungu analeta chakula hapa.
Okay. Cha urembo?
shika
Cha urembo? Come.
Njoro,
Just take my food. I'm not going to eat.
kaa chini mpakulie hiyo yako. We nao ukiitwa tu haraka haraka unakuja.
There's no way, hakuna venye naweza support saa zenye mnatesa mwanadamu kaa nyinyi hapa kwa nyumba. Mi sikuli hiki chakula.
Mbona saa ile anapatiwa mshahara usimami hapo useme mamangu we na babangu mmemenyeka sana?
Saa zenye analipwa kwa sababu ya kazi yenye anafanya. Lakini chakula ni mwanadamu, kila mwanadamu anahitaji chakula. Sasa mkimnyima chakula na chakula ndio hiki hapa, saa zingine kinabaki hapa kingi, kinatupwa huko. Kuna haja gani?
Njoro, wacha nikuulize, sufuria zimeisha huko, si atoe pesa yake anunue ale ile kitu anataka?
Mom, hiyo si mzuri.
Mam, kitu gani?
Yaani yeye ajinunulie chakula kutoka kwa mfuko, sawa. Hiyo chakula yenyu pia nyinyi mtakula. Mimi wacha mimi niende nikakule na huko.
Mtu toka na nini?
Njoro, hata wewe utapanga nyumba yako sasa. Si unajifanya mwanaume sana? Umefunga tu tai juzi, hata hujafunga tai miezi miwili, unasimama hapa ukiongea, na wewe uongee, unanyamaza tu hapa.
Sasa niongee nini?
Kwani ataka kumuoa huyu mfanyikazi?
Shauri yake mimi nala.
Mimi siko hapa kusomewa na mtoto ati cha urembo cha urembo. Ama juzi akiwa kwa ashanirogea mtoto. Cha urembo, hebu kuja hapa tena. Nikikuita unakuja haraka haraka. Hii mdomo umevuta utafikiri ni bigiji umevuruta. Wataka kunigonga na hiyo mdomo wako hii umevuta ikafika huku.
Hapana mama.
Wewe na Njoroge mna uhusiano gani?
Hakuna.
Ati hakuna? Nikuone karibu na yeye,
Wampa nini huyu mbona ukata kama uli na yeye hadi.
Sijafanya kitu yote mama.
nikuone hata unapita kwa mlango wake ya bedroom hivi, kwenda ukae huko kula harufu.
Sawa mama.
Hey.
Sasa ndio kulunga ugali na sukuma huko.
Huo ni ungwana kweli? Nafikiria mtazamaji, huyo huyo anayeambiwa ale makombo, yeye ndiye aliyekipika kile chakula. Fikiria tu mtazamaji, huo ni ungwana kweli? Huo ni ungwana kweli? Labda waweza kuniuliza mambo haya, mambo yanafanyika kweli? Mimi nakwambia yanafanyika sana katika baadhi ya nyumba mbalimbali. Nyinyi matajiri, nyinyi waajiri, nyinyi wenye nyumba, kuwafanyia wafanyi kazi wenu wa nyumbani matendo kama hayo na kuwafanya wale makombo na wao ndio waliopika chakula, ni ungwana?